Tupo Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ni ufunguzi wa CHAN 2024. Watanzania ni wengi sana, hamasa imeonekana kuwa kubwa. Bongo Zozo huyu hapa.
Fujo sio miza.
Tuko vizuri?
Tuko fresh tu.
Eh? Tuko poa kabisa.
Nimefurahi sana leo, yani mechi ya ufunguzi. Maana hii ni sifa kubwa sana. Ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuhost, kuwa wenyeji kwenye shindano. Ni sifa kubwa sana. Maana yake mimi nilikuja jana, unaona, nilipitia Dubai nikaja, ndege ilikuwa imejaa, hoteli zimejaa. Mpira unaleta utalii, utalii unaleta hela. Mimi balozi wa utalii. Ulivyosema balozi wa Taifa Stars, mimi ni mpenzi shabiki wa Taifa Stars. Hawajaniweka balozi bado.
Ndio ni shabiki wa Taifa Stars.
Balozi wa utalii. Kwa mimi nachofurahi sana ni kwamba yani CAF imetuheshimisha kusema Tanzania inaweza. Je, au wanatupima kusema ukweli. Je, Tanzania ina ukarimu? Tuna ukarimu wa kutosha. Je, Tanzania inaweza? Wingi wa watu ndio tunapimwa. Ndio nimependa fursa yani. Watupime.
Ndio ndo muda wake huu. Umekuwa kwenye mechi nyingi sana za Taifa Stars, pengine tofauti ya hamasa ambayo imeonekana kuelekea kwenye hii CHAN upoje kwa hivi sasa na mechi nyingi sana ambazo Stars imezicheza?
Kwanza nimependa sana haya mabasi yalivyoingia mikoani kuchukua. Nimesikia Tabora watu 1000 na wasiwasi kwamba wakifika Dar es Salaam watasema asante kwa lift, alafu hawaonekani tena. Ni utani tu, unaona, utani tu. Lakini nimependa sana hamasa, watu wengi sana, unaona, nilivyozoea, nimezoea mimi tuko wachache tu, lakini sasa hivi watu wamependa. Uzuri tuna team, unaona. Kwa sababu gani? CHAN, uzuri wa CHAN ni kwamba ni wachezaji wa humu humu nchini, unaona, wa Tanzania na timu nyingine kama za Afrika Magharibi, wachezaji wengi wanapata fursa ya kucheza nje, wakati hapa ligi kuu yetu inasifika sana, inaenda hadi Misri, inaenda Morocco, inaenda South. Unaona, kwa sisi inabidi kwenye CHAN tutishe, ila hatujawahi kufuzu kwenye group stages. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN iliyopita, nilikuwepo Cameroon na tulikuwa tunaongoza Guinea 2-1, Lakini dakika za mwisho wakasawazisha, hatukufuzu.
Pengine kuwa na malengo ya kulichukua hili kombe, tunajipa pressure kubwa sana ama tunastahili kufanya hiki ambacho Watanzania wanatamani kuona kombe linabaki nyumbani?
Yani kombe, yani nilisikia Mheshimiwa Rais Mama Samia akasema atatoa bilioni 1, na mimi nilikomenta sana, na mimi nitatoa bilioni 1 pia. Tufika kwenye knockout, kwenye robo finali, nusu finali, nitaridhika.
Lakini na timu tunayo, unaamini ya kufanya kilicho bora kwenye hii michuano?
Timu tunao sana, tuna Mnyalu mmoja, unaona? Mzize ni Mnyalu, ulikuwa unajua hiyo? Kwa mimi nimeleta mbwa. Unaona, kawaida nimezoea kuleta mbwa kwa nani, Msuva, lakini Msuva anacheza nje, hachezi kwenye hii shindano. Lakini uzuri tuna Mnyaluko mmoja yupo, naweza kumpa zawadi ya mbwa kila akifunga goli. Unajua sisi Wanyaluko wa Iringa tunapeana zawadi kwa mbwa.
Unaamini CHAN kufanyika Tanzania na hamasa ambayo imeonekana CHAN tumeitendea haki?
Tuangalie, tuwe makini, alafu tujifunze kutokana na makosa. Lazima makosa yawepo, huwezi kujifunza bila makosa. Tatizo Tanzania, mnaogopa sana kusemwa, unaona. Lakini tuangalie hapa tumekosea, hapa tumekosea, kwa sababu sasa hivi ni majaribio, mazoezi kwa ajili ya CHAN 2027 AFCON.
Kwa maana ya AFCON.
Kwa hiyo lazima kuna makosa madogo madogo, tuitambue kwamba leo ilikuwa tatizo hivi, tatizo hivi, changamoto hii, changamoto hii. Ila tuwe serious kabisa. Yani huwezi kufika yani kileleni bila kupanda mlima. Hapa tuko mwanzo wa mlima Kilimanjaro. Sio juu, mwanzo. Tujifunze njiani.
Kwa hiyo haya yawe maandalizi ya kuandaa AFCON 2027.
Maandalizi ya kuweka Tanzania kwenye jukwaa ya kuhost, yani kuwa wenyeji kwenye mashindano makubwa. Yani mambo yataenda mazuri sana kama tunajifunza njiani.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana bwana mzee. Fujo sio wiza. Usinishike.